Jeshi la polisi nchini limetoa tamko juu ya uhalifu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu kutokana na baadhi ya watu kufanya vitendo vyenye mwelekeo wa uvunjifu wa amani. Zaidi ya matukio 107 yameripotiwa katika vituo vya polisi na 38 tayari yamefunguliwa kesi na kufikishwa mahakamani yakiwa na jumla ya watuhumiwa 52. Taarifa zaidi na McDonald Moller.
Akitoa tamko hilo, msemaji wa jeshi la polisi, mrakibu msaidizi wa polisi SSP Advera Bulimba amesema katika kipindi hiki cha kampeni na kuelekea uchaguzi mkuu, wananchi wajiepushe na matukio ya uhalifu, huku akitaja baadhi ya makosa ambayo tayari yameripotiwa na kufikishwa mahakamani.
Wafuasi wa chama kimoja kuvamia ama kuzomea wafuasi wa chama kingine, hususan wanapokuwa kwenye kampeni za uchaguzi katika maeneo mbalimbali mikoani. Unakuta chama kimoja kinafanya kampeni, lakini wafuasi wa chama kingine wanatoka kusikojulikana, wanawavamia wenzao katika mkutano ambao unakuwa umeendelea. Watu hao wamekamatwa na kuweza kufikishwa mahakamani kwa makosa ya kufanya fujo na vurugu zinazohatarisha usalama wa nchi yetu. Lakini pia wengine wamefikishwa mahakamani kwa kosa la kufanya mafunzo yenye mwelekeo wa kijeshi. Wanawafundisha vijana ama anaratibu mafunzo hayo na hayo katika mbalimbali. Wengine wamekamatwa na tayari kesi ziko mahakamani na kesi zingine zimeshaamuliwa na mahakama.
Bulimba ameelezea zaidi makosa mengine ambayo yameripotiwa na kufikishwa mahakamani na matukio 68 yakiwa bado upelelezi haujakamilika.
Makosa mengine ambayo tumewakamata ni pamoja na kuondoa, kuchana, kubandua mabango ya wagombea ambayo yamebandikwa, kuchana bendera za vyama, kutoa maneno ya uchochezi kwenye mikutano au katika maeneo mbalimbali ambayo mtu anakuwa anaongea maneno ambayo ni ya kichochezi ambayo yanaweza yakaleta uvunjifu wa amani.
Aidha, jeshi hilo limetoa onyo kali kwa wananchi wote, vyama vya siasa na wafuasi wake kuzingatia sheria zinazowaongoza ikiwemo sheria ya vyama vya siasa na miongozo mbalimbali kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tiza na tunatoa onyo kali kwa wananchi wote, lakini vile vile vyama vyote vya siasa na wafuasi wao kuzingatia sheria ama kuendelea kuzingatia sheria ambazo zinawaongoza. Kuna sheria nyingi ikiwemo sheria ya vyama vya siasa, ikiwemo miongozo mbalimbali ambayo imetolewa na tume.
Viongozi mbalimbali nchini wamekuwa wakisisitiza amani ya Tanzania kuwa ndiyo nguzo na msingi wa maendeleo ya taifa, hivyo haina budi kuilinda, ikiwa ni ishara ya taifa kuimarika kiuchumi kwa maendeleo ya kizazi cha sasa na baadaye.